Yes bwana, hii ni ripoti nyingine ya Ayo TV kutokea mtaani ambapo anaishi Mang'suli Hussein, yule shabiki ambaye alitembea kwa miguu kutokea Kigoma mpaka Dar April 8. Na sasa hivi ni shangwe kama unavyoona, hizi ni shangwe za mashabiki ambao wamekuja tu kumpokea kwa ajili ya kumpa furaha, pia kumpa hongera kwa ajili ya kile alichokifanya kutokea Kigoma kwa miguu mpaka Dar. Leo amewasili na ndege kwa udhamini wa GSM. Kuna mengi ambayo wanachama mashabiki watazungumza kuhusiana na hichi ambacho amekifanya. Na sasa hivi ni mtaani hapa Kigoma, katika manispaa ya Kigoma Ujiji, na ni mtaa wa Vamia ambao wananchi majirani wamefurika kwa ajili ya kumuona tu Mang'suli Hussein. Jina langu naitwa Dreams TZA, reporter wa Ayo TV Kigoma.
Kwa jina naitwa Mariam Sadiki Rajabu. Namshukuru sana mume wangu ameenda salama, amerudi salama. Nashukuru sana. Furaha yangu nimemwona kurudi na furaha sana. Aliyotaka kwanza hii safari aliongea kwa muda mrefu, mwaka 2021 natoka Kigoma kuelekea Dar es Salaam kwa mguu. Nikasema nashukuru sana, utaporejea ufike salama na urudi salama. Kwa nashukuru sana. Hapana, nilijiamini kama mume wangu atafika salama na atarudi salama. Baada ya kumuona nimefurahi sana, karudi salama. Natarajia kwa hali niliyokuwa nayo kimaisha, naona nimepona.
Kwanza moja, natoa shukurani sana kwa ndugu jamaa, majirani, mabibi, wakina baba wameacha shughuli zao, unaona bana, kwa ajili ya kuja kunisapoti. Mimi naomba Mungu awajalie, awape mapenzi kama hayo, hata kama siku nyingine sio kwangu tu, hata kwa mtu mwingine, basi wajitokeze kama hivi, au hata zaidi ya kwangu, wafanye tafrija nzuri sana. Kwa hiyo walifanya kitu kizuri, mimi nawasapoti sana. Mungu awajalie wawe na roho nzuri kama hiyo.
Kwa majina anaitwa Musa Athmani Yasini, moja kati ya bodaboda maarufu sana. Kwa mimi kutokana na huyu bwana kwa kweli namshukuru Mungu kumuona, lakini pia na kumpongeza kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu wanasema jeuri ya kuku manyoa, na sisi tumepata jeuri kwa sababu tumempata mtu ambaye ana uwezo wa kutuwakilisha vizuri na kutufanyia kitu ambacho kwa kweli tunajitahidi na tumefurahia sana kumuona.